Kasongo yeye ugali dagaa.
Huyo umefeli. Lione kwanza. Unafikiri mimi naweza kupola hela hivi hivi kirahisi rahisi eh? Mi wa kimataifa wewe, siibiwe ovyo ovyo. Unafikiri mchezo kupata mpenzi Kenya? Kaniona mi wa kimataifa ndo maana kanichagua.
Labda nisiongee sana mwanangu, ila ninachoweza kusema ni kwamba umebadilika au umempa samani kipindi kizuri sana ambacho hata maadui zetu tumewapiga au tumewashinda. Hilo ndio kubwa mwanangu, na kwa sababu na wewe umechukua maamuzi hayo, basi ni jambo jema, na sasa tunaenda kuishi maisha mazuri yenye furaha na amani.
Na nitakachokufanyia wewe itakuwa salamu kwa wenzako wale waliokutuma.
Vipi Bipengo? Mbona umeniitia huku vichakani?
Unajua mimi nimeogopa kufika kule kwa mama yake na Pengo kwa sababu si unajua mimi pale ni mkwe na kupita pita kila mara pale si jambo jema. Nikaona tu mimi ni kuite kwa sababu wewe si jirani yao pale. Ina maana unaweza ukawa unajua taarifa zote kuhusu pale nyumbani. Nitaka tu nikuulize, mjukuu wangu Pengo hajambo?
Pengo mzima wa afya. Lakini si umemleta jana tu nyumbani kwao, unataka kuniambia kwamba ushamiss?
Kumbe ni kweli.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.
Baba, kuna nini kwani? Kuna nini kimetokea?
Hamna kitu, nimezunguka zunguka pale nimeangalia, sijaona kitu. Nilisikia mlio lakini naona hamna kitu.
Baba, unasema mna kitu kivipi? Kwa sababu kama unavyosema, yaani inaonekana kabisa kuna kitu kizito kimedondoka kutoka juu. Na kimedondoka kwa mshindo mkubwa. Sasa hivi unavyoniambia mna kitu, mbona
Nini?
Hamna kitu.
Unajua mimi Pengo ni mjukuu wangu na nampenda sana. Kwa hiyo yani nimeona kwamba nikuite wewe jirani yake ili niweze kukuuliza kama ni mzima. Na unajua mimi pale siwezi kufika kwa sababu gani? Yaani naogopa atanililia. Umeona? Na akinililia saa hizi sio jambo zuri. Unajua hata yeye mwenyewe ananipenda sana. Umeona?
Ila nataka tu nikuombe kitu kimoja. Naomba nifichie siri hii. Mama yake Pengo ambaye ni mwanangu asije akajua kabisa kama nilifika hapa.
Anko, mbona unanishangaa shangaa? Ndo mimi yule yule, hata sijabadilika. Nakuona unavyonishangaa kama unanitamani kimapenzi vile. Naliona jicho lako unavyoniangalia angalia kimaaba. Au unanitamani jinsi nilivyopendeza na hichi kijola changu?
Doli, hebu acha ujinga basi. Unajua mimi nashangaa. Maana nilishuhudia yule mtoto alivyokupaisha. Yaani nilitarajia ulivyoenda kuanguka pengine ungekuwa umeumia. Alafu baada ya hapo sijakuona ukirudi pale kwa Mama Jabiri. Na hilo ndo limenipa wasiwasi zaidi. Ndio maana nimeamua kutoka huko nilikotoka kuja huko mtaani kwenu kujaribu kuulizia ulizia. Alafu nashangaa na kukuta hapa. Vipi? Uko sawa kweli?
Anko, mi nipo sawa. Alafu cha ajabu hata sijaumia, maana yule mtoto alinirusha nikaangukia kwenye mimaji, nikaona niondoke nende zangu nyumbani nikabadilishe nguo. Nilikuwa nataka nende kwa yule mchawi mgeni, lakini nikawaza yule mtoto yupo kule na hivi nina hasira naye, ningempiga hadi nimuue. Nimeogopa nitapata kesi bure. Kwa sasa hivi mi nafanya biashara zangu, mi ni mtu wa business sasa hivi.
Biashara? Doli, unafanya biashara gani?
Anko, mi sasa hivi ni mfanya biashara mkubwa sana. Nafanya biashara ya viatu, nauza jumla na rejareja. Afu hapa tu na mkoani natuma.
Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala.
Mambo vipi? Naitwa Princess Zey. Je, unamtafuta mwalimu mzuri wa kufundisha kusuka, kufanya makeup na kubana nywele mitindo yote? Tembelea YouTube channel yetu ya Urembo na Princess Zey. Usubscribe kwa kupata mawasiliano yetu ili tukufundishe bure kabisa na wewe uweze kujipatia kipato pia kujipendezesha.
Katika kuuza ndo nimebakiwa na kiatu hichi kimoja. Niungishe basi.
Mzee,
Vipi wewe, mbona uko hapo?
na mazungumzo na wewe mzee wangu.
Unazungumza na mimi? Sasa mbona umekaa hapo? Kwangu pajui?
Huyu mzee vipi kwani? Mbona ananifokea hivyo? Muone kwanza. Amekunja sura lake kama vile anakula limao.
Sasa kama nisingepita hapa ingekuwaje? Ungeongea na nani? Asema atakuta kusema nini?
Nikuongeshe kivipi sasa? Kwanza unajua mwenyewe sina hela. Alafu hata kama ningekuwa na hela, sidhani kama ningekinunua. Sasa naweza vipi kununua kiatu chenye kipo kimoja? Haya basi, iko kingine kiko wapi?
Anko, vilikuwa viwili hivyo. Njiani katika kupita pita nikakutana na mkaka mwenye mguu mmoja nikamuuzia. Kwa hiyo kinunue hicho hapo, alafu kesho utaenda Kariakoo kununua kingine.
Sasa wewe ni upumbavu. Hebu nitolee ujinga wako. Nisikilize, mimi na akili zangu timamu. Hiki kiatu hiki haufanyi biashara wala nini. Utakuwa umeokota huko njiani ulikotoka. Cha msingi hapa, twende kwa Mama Jabiri. Tukajadili hiki kinachoendelea na sio kudili na upumbavu wako. Haraka.
Tuongoze njia.
Anko Maiti kama kaotea vile. Ah, dili langu lishafeli, nitaka nimbambikie hichi kiatu. Nishakosa hela, kianko Maiti kishashtukia dili. Ah, lakini nitampata tu mtu mwenye mguu mmoja, nitamuuzia hichi kiatu. Sikitupi, naenda kukiweka ndani mpaka nikiuze.
Mzee, ni taarifa tu nimekuja kukupa. Nimekuja kukupa taarifa kwamba nimebadilisha maamuzi. Nimebadilisha maamuzi kuhusiana na nguo ambayo alikuwa ameivaa mwanangu Kipesile kwa mara ya mwisho. Lakini pia niseme kwamba sio mimi peke yangu. Kama ukoo na familia yetu tumekaa tukaonelea kwamba ile nguo tuipate. Tuipate tukae nayo sisi, kwa sababu sisi ndo familia ya aliyekuwa mmiliki wa ile nguo. Lakini pia sisi ndo tulimnunulia. Kwa hiyo tukaona kwamba itakuwa sio vizuri hiyo nguo iendelee kukaa kwako ili hali una undugu wote na sisi, alafu wakati sisi tupo. Wamekuja wajomba, mashangazi na wazee wetu katika ukoo, tumekaa tukatafakari, tukaona kwamba kwa hiki ambacho tumekifanya au ambacho umekifanya sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kabisa. Mzee, labda mimi nisizunguke sana. Iko hivi. Kwa kifupi tunataka Kipesile na mama yake warudishe tena duniani.
Sikiliza kijana, kama unakumbuka mazungumzo yetu ya mwisho kabisa ambayo niliyafanya mimi na wewe, nikupa nafasi ya kufanya maamuzi ya either wale watu warudi tena duniani wawe wazima au la tuwatokomeze kabisa. Lakini kwa kinywa chako ukaniambia kazi yote niimalize mimi. Ina maana wewe huna hitaji lolote katika ile zoezi, na mimi nikaifanya kazi kama wewe ulivyoniomba. Lakini pia isitoshe, hata hiyo nguo ya mwanao nilipoificha au nilipoitunza nimepasahau. Kwa kifupi, sina muda wa kuitafuta hiyo nguo. Kwa hiyo mtanisamehe.
Umesha pasahau kivipi mzee? Ukumbuke kivipi yani? Ile nguo ni dhamana yetu sisi. Na mimi ndo nilikuruhusu kwamba ubaki nayo. Lakini nimeenda huko nimebadilisha maamuzi. Lakini pia labda kama utaki labda kutufanyia hiyo kazi ya kuwarudisha hawa watu ndugu zetu duniani, wewe tupe tu hiyo nguo. Alafu sisi tutajua cha kufanya. Mimi na marafiki zangu wengine wanaweza kaifanya tu hiyo kazi. Lakini isitoshe mzee, utakaponipatia hiyo nguo sio kwamba nitakuacha hivi hivi. Sitakuacha mkono mtupu. Kwa sababu siku zote najua kwamba mkono mtupu huwa urambwi. Kuna chochote kitu tutakupatia. Utaki zawadi?
Mama Jabiri, tusaidie.
Unasemaje wewe? Mnataka niwasaidieje? Eh? Jamani, ofa nilio hapa ya kukaa hapa siku mbili ilikuwa inatosha kabisa. Naona sasa mnataka kuhamia kabisa moja kwa moja hapa, mmejisahau. Huyu mwingine hapa kaenda kabeba na vinguo vyake vingine, naona kama ana nguo mpya kaleta. Wewe na wewe kesho utaenda kubeba begi ulete. Mnaona mnataka kuhamia hapa, na nikiendelea kuwachekea namna hii kabisa, naona nyinyi sio kuondoka leo wala kesho. Hasa mimi nasema hivi jamani, nimechoka. Mulale hapo nje Akili ziwakae vizuri ndio mtakapojiongeza. He? Kwanza mabosi zenu hao mlikuwa mnaita sijui wakuu, sijui nini, wamenitapeli pesa zangu mpaka leo sijajua kama mshahara wangu atanilipa au hakuna. Pengo yule kule kasharudi kwenda nyumbani kwao kwa mama yake. Sijajua ananiongelea nini mimi kule. Kama atasema bibi alikuwa anafanya hivi anafanya hivi, mimi sijui. Yaani hapa mmeniacha njia panda. Naumia roho yangu huku naishi na wasiwasi, sijui nifanye nini. Nyinyi hapa mnakula, mnalala, bado tena mnataka hivi nyie hivi mnafikiri hiki kichwa kinabeba mambo mangapi? Mnataka mniue? Hapana. Mimi siwezi kabisa, siwezi.
Majabili, mimi ningeomba tungeendelea kutusaidia mpaka wakuu wetu atakaporudi. Mimi na imani akirudi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini sio kutuacha tulala hapa nje. Uone hapa kuna baridi.
Jamani, baridi gani hilo unaloliongelea? Mchawi anaogopaga baridi? Eh? Wewe ulikuwa unaniambia kwamba mnapaga usiku wa manane tena mkiwa hamna nguo. Usiku wa manane si ndio kuna baridi? Mbona ukusema kama unasikiaga baridi? Utaliogopaje hilo baridi unalosema leo? Mulale hapo ndio mtakapojiongeza kwenda sehemu nyingine. Jamani, mimi nimechoka. Mimi sitaki kabisa. Mimi naona ngoja nikalale, mnaniumiza kichwa bwana we. Ah.
Kwani anko, yule mtoto mwenye kichwa kama kamongo na masikio marefu kama ya popo yuko wapi? Si angekuja ongee na mchawi cheupe ili watu mlale.
Ah, mimi mwenyewe sijui yuko wapi. Maana nilivyoondoka kufuata wewe, nilimwacha hapa hapa. Lakini ndo kama hivyo tumerudi hatujamkuta. Kwa sijajua mpaka muda atakuwa wapi.
Wewe mbona umenishtua? Unafanya nini kwetu? Na ukizingatia muda kama huo usiku.
Halima, samahani. Basi ungesogea karibu tuzungumze. Ah. Doli, hebu tuachane hayo kwanza. Unajua mimi hata sielewi. Wakuu wetu ambao walitakiwa mimi wanirudishe sehemu waliponitoa ndo hawa hawapatikani mpaka muda huu. Sasa mimi sielewi nitaishije hapa duniani. Na mambo ndo kama hayo unavyoyaona. Yanazidi kuchanganyikiwa. Ila tuachane na hilo. Hebu tuangalie swala ambalo liko mbele yetu kwa sasa. Ndo sielewi tunafanyeje sasa ili tupate sehemu ya kulala.
Sio tunafanyaje anko? Sema unafanyaje? Mi mwenzako sina hata shida, mi pakulala ninapo. Na kibanda changu cha ulisi, kazi kwako.
Doli, hilo nalijua vizuri kama una kibanda cha ulisi. Na ndio maana nilikuwa nakuuliza tunafanyeje. Yaani nikimaanisha kwamba unihifadhi na mimi kwenye hicho kibanda chako, huku tukiangalia mustakabali wa haya mambo yanayoendelea, kwamba tunamaliza vipi. Hauoni itakuwa ni ajabu sana ukiniacha afu wewe ni partner wangu. Hebu tusaidizane katika hilo.
We, unafikiri mi sikujui eh? Nakujua vizuri anko, na wala sijakusahau kwa taarifa yako. Eti niende na we nyumbani. Chumba chenye kimoja, naendaje na we mtoto wa kiume tena ukiwa mzima wa afya hivyo? Mi siendi na we kokote, utabaki hapa hapa, wewe utalala hapa hapa anko. Mi sitaki kwenda na we nyumbani. Kwanza hata sitaki kupata mimba kwenye umri mdogo, najitunza zangu. Baki hapa hapa. Kili mi tabia zako nimezisahau na kukumbuka vizuri sana. Bye, naenda zangu nyumbani.
Haya, ongea na kusikiliza.
Kwanza niendelee kwa kuomba samahani Halima kwa kuja kwenu usiku, lakini hiyo yote ni sababu ya mapenzi, na ndio maana nimefunga safari kutoka huko niliko mpaka kukufuata wewe huko. Yaani Halima, hapa sasa nimeelewa lile neno wanasema kwamba hauwezi ukaiona thamani ya mtu akiwa karibu na wewe mpaka aende mbali na wewe. Umbali umenifanya nitambue moyo wangu na kupenda sana Halima. Kiufupi na kile kwako, mimi sijiwezi juu yako. Yaani nakupenda mpaka naumwa.
Baby, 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 I'm calling you, I'm calling you.
Mimi naomba nisizunguke sana. Mimi najua hata wewe unanipenda. Na ndio maana uliamua kufanya hicho ulichokifanya. Ulitoroka kwenu ukaja nyumbani kwetu kule. Naomba tu nikwambie kitu. Kwa sasa niko tayari kufanya kila kitu ambacho utasema. Ila tu kuna kitu nataka unisaidie kabla tujaenda popote ambapo utataka twende. Kwanza nataka niwaache walezi wangu wakiwa huru, Kipesile na mama yake. Na kingine pia, ikitokea hata labda tunataka kufunga ndoa, yaani ingekuwa ni furaha zaidi machoni pangu utakapokuwa naona uko pembezoni mwetu, wakiangalia hilo tukio zuri ambalo nalifanya mimi na wewe, mrembo wa moyo wangu.
Mbona sikuelewi wewe? Yaani msaada gani unaotaka kutoka kwangu? Na wewe Kipesile na mama yake kutokuwepo kwenye harusi, yaani inahusika vipi? Na watakuwa mimi sielewi chochote kile. Mimi natakaje? Mbona mimi sikuelewi wewe?
Sasa hapo nimeanza kukuelewa Halima. Kweli babako ni mtu mbaya sana. Kama hajakwambia na hili Halima, si unajua babako ni mchawi? Yeye ndo kawafungia Kipesile na mama yake. Na ili wawe huru wale, kuna ufunguo ambao ni sweta la Kipesile ulivaa mara ya mwisho. Kipo akuta hicho kitu. Na hilo sweta liko huko ndani kwenu. Na kama unavyojua Halima, mimi siwezi kuingia ndani kwenu. Wewe pekee ndo unahitajika kuwa msaada katika hili. Nilikuwa naomba unisaidie nipate hiyo nguo, alafu tuwaweke huru. Alafu mimi na wewe nadhani tunaweza tukafanya kile ambacho ulikuwa unakitamani siku zote kwenye maisha yako. Nakupenda sana mamangu. Sikwambia haya kwa ajili ya kukulaghai tu ili unifanyie kazi yangu. Hapana. Hizi ni hisia za kweli zinatoka kwenye moyo wangu. Kweli nimeamini wewe ni mwanamke unayenistahili sana kwenye maisha yangu. Tafadhali fanya hiki ninachokuomba na usisahau nakupenda.
Baby, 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 I'm calling you, I'm calling
Oh, hapo sasa nimekuelewa. Nisubiri na kuja.
Kweli.
Wezi, wezi, kama mtoto kwa mama, ya kwa mama.
Wewe sisi tumesema movie gani?
Hii hapa Kipesile.
Ah, fresh. Nigeni hela yangu kabisa.
Wewe kaka, sishakupa hela yako.
Ah, na nyinyi mliobaki. Nipeni hela kabisa afu ndo nawekea movie. Aya.
Nini tena?
Mashine imezima hii.
Wewe kaka unaenda wapi?
Napeleka kompyuta mara moja kwa fundi, si unaona imezima hii?
Wewe naijua hiyo. Jana hivi hivi umeondoka, karibia masaa 6 hujarudi. Leo tena naambia kompyuta imezima. Nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mimi sina hela. Wewe sikilizia hapo dakika kadhaa narudi.
Wewe unasemaje?
Mbona kama hivyo?
Nasemaje nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mbona kama Oya wanangu sikilizieni basi dakika kadhaa mimi narudi chapu kidogo yani. Oya, mbona kama hivyo? Oya wanangu, mbona kama hivyo wanangu? Oya, si tulie sasa mwanangu, si tulie. Oya, simu ya nini sasa? Oya, tulia basi, tulia sasa, tulia, acha mapepe basi, tulia. Ah. Oya, hela hapa naenda kugawana. Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Hela hapa naenda kugawana, naomba mashine yangu.
Mpe na uchafu wake. Alafu kwa makini mwanangu. Mashine yako ni
Vipi Toro? Mbona mnashikana mashati sasa hivi mchana wote kweupe?
Da, ese dogo mimi hata sielewi. Yaani kompyuta yangu hii kila siku inazima zima. Yaani nahisi kabisa jirani yangu muuza chips huyu ananiloga.
Unajua unanichekesha. Huyu anauza chips, wewe unarusha Mungu. Anakurogaje? Tatizo unajiroga mwenyewe. Unanunua kompyuta za mtaani, wakati kompyuta nzuri za kisasa na bei nafuu zipo kwa Mcha Mungu Kompyuta.
Kwa Mcha Mungu kompyuta ndio wapi huko?
Twende nikupeleke. Oya, hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta. Kwa bei nafuu tu ni shilingi 250,000. Unapata vifaa vyote vya kuanzisha lebali yako. Inakuwa vimekamilika, ni wewe tu kupiga kazi. Oya, angalia mtambo huu, Adidix sarabati 4 unapata kwa shilingi 125,000. Na sio hii tu, una sabaiti 3, 4, 10 na 12. Kudadek. Usidanganyike, mahali pa kupata kompyuta nzuri zenye ubora wa hali ya juu ni hapa kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ligoma na Agre. Namba zetu hizi hapa, tupigie, tutakuhudumia vizuri na utapata kitu ambacho hujawahi kukipata katika maisha yako. Haya, mimi naondoka.
We, rudisha monitor.
Nilijua unanipa. Mcha wa Mungu.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we unaleta mabala.